Jioni kabisa familia refa hii tunasema.
Kwa ile pia unaoliona iliyopigwa pale, Simba kukosa matokeo mapema. Kuna vitu wamevifanya na ndugu zao KMC, wamekaa, wameshirikiana, wameroga uwanja wao. Tunahama.
Mnaenda wapi sasa?
Tunarudi kwa ndugu zetu na sisi Azam.
Hapa
Tunahamia Chamazi, tunarudi Chamazi. Tushagundua leo amekuja kufanya mazoezi asubuhi KMC hapa. Wewe jana vitimbi asubuhi vimetokea.
lakini walizuiliwa.
Ugawa vitimbwi wameroga KMC na Yanga uwanja wao.
Walizuiliwa.
Sisi tunawakimbia, hatutaki uwanja wenu tena. Simba kwa mpira, wewe Simba Mpanzu kupata matokeo yale. Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Tunapiga mpira mkubwa, draft football. Unajua draft football kama kete zinachezwa hivi tu leo.
Ndio nimeiona.
Lakini ufungi kila ukija Mpanzu kwa kwenye goli anaondoka tu. Wameroga uwanja, sisi tunahama, tunaondoka, tunachia uwanja wao.
Hamtaki kusikia hizo habari.
Hatutaki sisi. Nisikilize. Sheria inaruhusu. Kama unaona kuna shida watu wanahujumiwa kwenye uwanja wanaondoka. Kwa sisi tumepanga. Kwa sisi tunalipa hela yetu. Tunatembea na kodi yetu mfukoni. Sisi tunaondoka tunaenda kwa ndugu zetu Chamazi. Bora tupande magari manne manne Chamazi kuliko zama kama hizi. Fitina zimeanza leo asubuhi kama mliona KMC anaangalia kufanya mazoezi kwenye uwanja, na mimi nilijua tu kama leo ushindi utakuwa shida.
Sio kiwango cha JKT kimekuwa bora leo kwenye kuzuia Mandala.
Kwa hiyo JKT sio bora kote, ni bora kwa Simba. Kote huko sio bora kote, ikawa bora kwa Simba.
Wanasema anapocheza na timu kubwa anazikamia mpaka hivi.
Ahadi aliyopewa, nisikilize, ahadi aliyopewa sana ambayo kitawasana na Simba hapo milioni 20 wakachukua sasa kwa GSM.
Kumbe.
Wakachukue sare sio wanajua pale. Wanaondoka mtu kaja guu la shingo bado apate sare. Simba timu kubwa, popote utake usitake pointi 3 utatoa kivyo vyote. Hii kauli inarudia kila siku. Unapoambiwa timu kubwa kuna vitu vingi, yani timu kubwa taka usitake pointi 3 utatoa.
Kwa kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha.
Mwamuzi wa leo unamzungumziaje?
Ndio hiyo hapo wewe. Yaani taka usitake pointi 3 utatoa. Hiyo dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata jioni. Simba sio timu ya kuikatia tamaa.
Mandala anasema refa alikuwa familia kwa
Sio familia, mpira si dakika 90. Kwa hiyo kama mchezaji anakatwa kwenye box aachwe. Faulu inatokea kwenye box aachwe. Na kuuliza nyinyi waandishi. Faulu inatokea kwenye box aachwe.
Kwa hiyo unaona kwa macho yako ile ni foul Mandala.
Na kuuliza swali leo kote tuliangalia mpira na mpira mchezo wa wazi. Huku mpira upo, huku mpira upo katikati, huku mchezaji anamfanyia faulu kwenye box, anamvuta shati makusudi, refa aache. Mpira ni professional. Kocha akasomea mambo ya mipira, anajua sheria kitaalamu tunaita rules of football. Rules of nini? Football. Kwa hiyo hawezi kufuata sheria kisa nyinyi waandishi. Yaani refa asifuate sheria kisa kusemwa na waandishi. Hawezi, yani taka msitake. Simba pointi 3 lazima tunachukua na tunaondoka. Na huu uwanja tunahama. Uongozi wa Simba, natoa ombi mimi hapa. Au wana Simba tushagundua uwanja washaanza kuchezea. Tunatakiwa tuhame turudi tende Chamazi kwa ndugu zetu.
Mandala, kituo kinachofuata ni Singida. Kwa Simba huyu alionyesha kiwango cha leo dhidi ya Singida ambaye amejipapatua msimu huu. Nafasi ya 4 si haba. Unaionaje mechi hiyo dhidi yao?
Ili uelewe kwa nini tunasema uwanja watu wameuchezea. Shangaa Kagera tunashinda goli 5 hapo tunapata ushindi kwa shida. Watakuwa ujiulize hilo swali.
Kutoka gafi upo chini chini.
Nauliza swali, yani watakuwa uelewe kwa nini tunasema uwanja umechezewa. Kagera tunashinda ushindi mkubwa. Wewe Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Kuna kitu kimewekwa hapa. Bila hakuna. Simba ya Mpanzu wa mpira draft inapigwa chips mai. Yaani kuna pasi zilipigwa pale mara mwisho kuiona ilikuwa Manchester na Manchester na Barcelona UEFA. Pasi zilipigwa kule nyuma kule. Draft passes kwa zinapigwa tu zimeenda. Yule Mpanzu hatari. Yaani Simba ilikuwa kama mboga iliyokosa chumvi. Mpanzu alipokuja kaongeza chumvi. Lakini watu wameshirikiana kwenye uwanja. Tunahama, uwanja tunahama.
Kwa hiyo Mandala, mnataka kukimbia geto lenu?
Tunahama kwa sisi wapangaji.
Geto au umefia geto?
Mpangaji nisikilize. Mpangaji anatembea na kodi mfukoni. Popote anaenda. Yaani mimi natembea na kodi yangu. Tunahama. Sasa tuweza watu atuletee si fitina, sisi tunaangalia tu hapa.
Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuambia karibuni geto. Leo geto mnaliona chungu.
Tunakaribisha kweli yetu. Kumbuka sisi watu wapangaji. Sisi tumepanga na wao wamepanga. Lakini inawezekana wewe mpangaji mmoja ukajipendekeza kwa baba mwenye nyumba mkatufanyia madudu madudu sisi tusipate nini matokeo. Walichokifanya Yanga ameshirikiana baba mwenye nyumba. Tunahama uwanja tunaenda Chamazi.
Kwa hiyo kati ya Simba sasa na Yanga, nani mwanaume ambaye atabaki geto?
Singida.
Nani mwanaume?
Ambaye atabaki geto?
Hamna mwanaume, wote si wanaume. Wote si wanaume. Nani mwanaume, mwanaume nani? Tunahama, tunarudi Chamazi kwetu. Kwa baba mdogo wetu.
Nimekuuliza Mandala, kinachofuata kituo ni kwa Singida Black Stars. Mnaonaje mchezo huu, mtatoboa kwa Simba hii papatu papatu?
Simba papatu hapo, mpira hujauona, ndio shida jamani nyinyi wa waandishi wanawake, nyinyi mpira mjui. Wewe mpira hujauona bwana.
Sio Goli yenyewe kwa mbinu mpaka penalty nini?
Sio magoli kwa mbinde. Unajua two different. Sikiliza, ngoja kitaalamu, ngoja kitaalamu.
Muhimu pointi tatu amekujia.
Mpira na vitu viwili, kuna mpira uwanjani alafu kuna kupata magoli. Simba mpira umecheza mpira mkubwa. Ball position ya 67.9%. Kwa hiyo Simba amepiga mpira mkubwa, matokeo swala lingine. Yaani kufunga goli, kuscore swala lingine. Lakini mpira Simba amepiga mpira mkubwa. Huu mpira tunaopiga hapa mpira mkubwa.
Sio shida zenu kabisa hizo.
Sio shida zetu, ila tushagundua alichokifanya na tunaondoka tukae hapa. Tunaachia jumba lao. Jumba lao bovu tunaliacha.
Wenye geto tena.
Tunaliacha jumba lao bovu wakae. Na uchai wao sisi tunaondoka. Wachai wakubwa.
Nani hao Mandala? Akina nani?
Wachai wao wajui.
Wakina nani? Mimi siwajui.
Wao wajui wachai.
Ni akina nani hao Mandala?
Kuja hao tu hapa Simba inapata matokeo kwa shida shida. Yaani kuja hao tu tayari kumeharibika kila sherehe kila kitu.
Nyinyi mmecheza na JKT, wachawi wanatokea wapi tena Mandala?
Wewe hujaona watu hawajaja leo asubuhi kufanya mazoezi watu hapa.
Kwamba
Wameshirikiana na ndugu zao, tunaondoka, hatutaki. Tunaondoka, bye.
wewe mtakuwa mnahama kila siku.
Bye.
Kwa mnahama kila sehemu.
Mnahama kila siku.
Bye.
Mtakuwa mnahama kila sehemu.
Bye, sasa tufanyie fujo, si tukae, si wajinga. Sisi tunataka ubingwa. Sisi shida yetu ubingwa. Fujo tunaondoka. Move where?
Umetoa kinywaji hapa Mandala.
No problem.
Sio shida zako.
Kinywaji.
Unapoza koo Mandala.
Napoza koo.
Ile ni punch au?
Sio poa. Tunahama hapa, tunaachia uchawi wao. Sisi tunaondoka.
Piga filimbi. Ya.
Mpanzu umemuona lakini
Habari ni ile ile, Mpanzu kafanya kazi kubwa sana. Ni muda tu. Muda unapozidi kwenda naona ata improve na wenzake. Itakuwa kitu kimoja, tutafanya vizuri zaidi. Ya.
Acha bana. Kile ambacho tumekishuhudia leo kwa mnyama Simba anaendeleza kuendeleza ubabe wake. Wapo mashabiki wengi wa Simba wanadai kwamba kuna dhahama wanafanyiwa katika uwanja huu.
Hakuna dhama. Simba anaenda kama haendi yani. Yupo kama hayupo. Unashinda kama hatushindi. Kama unavyoona Ahoua. Ahoua kama ni mbaya lakini sio mbaya. Ahoua ni mbaya kama sio mbaya. Ndio ushindi mwenyewe. Leo mwana Simba mpaka unafurahi. Yaani Simba anashinda kama hashindi. Anaenda kama haendi. Simba haieleweki. Hata leo kusema upange list ya Simba, huwezi ukajua. Maana kila siku wanakuja watu wapya. Leo Mpanzu kacheza mpaka dakika 75. Watu walioingia leo imethibitisha Ahoua, Jean Charles Ahoua, mwalimu wa Mpembelei. Mwalimu ana kitu kwake. Namba zake zinamthibitisha. Jean Charles Ahoua. Leo kitu alichokifanya alikuwa anatoa vitu ambavyo ni adimu zaidi. Leo ndio nimemshuhudia vizuri.
Muda mrefu mwalimu hajawahi kumwamini Fabrice Luamba Ngoma.
Wow.
Kadri siku zinapozidi kuendelea anazidi kumwamini Fabrice.
Anazidi kuthibitisha kwamba yeye anastahili kuwa kiongozi ndani ya Simba Sports Club.
Lakini mchungaji, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuzungumza dirisha dogo, pengine chafu najua Fabrice Ngoma.
Watu wanabadilika. Watu wanabadilika. Hata leo ukimwangalia Mutale kaanza kubadilika. Wote watabadilika. Kinachofuata sasa hivi ni maombi tu.
Sisi tunazungumzia kauli yako ambayo ulizungumza wakupishe dirisha dogo.
Nasema hivi, mambo yamebadilika. Kama unavyomuona Mutale mambo yamebadilika.
Kwa hiyo na wewe umebadilisha kauli.
Nimebadilisha kauli, ataendelea kuwepo na mkataba aongezewe. Na rais kaongezewa jana. Kaongezewa jana.
Mutale ameongezewa
Kaongezewa jana Sasa hii Simba mnayoiona ndio Simba anaenda kuchukua ubingwa hivi hivi. Kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake.
Mashabiki wa Yanga wanasema tatu zipo kwenu, hawana shida juu ya
Sasa hivi hawana raha mpaka mida hii. Walitegemea mechi hii ni sare ili tuwe sawa. Bado shughuli iko pale pale. Tunaongoza ligi na bado wako chini yetu.
Mchungaji Leonel Ateba kama anaanza kupotea hivi, mechi ya pili mfululizo hii aonekana.
Yeah. Maombi bado wanafanya kazi. Ligi bado inaendelea, ligi ni marathon. Kwa hiyo bado ataendelea kufunga kama mtu anavyofungaga. Kwa hiyo mabadiliko unayoona ndani ya Simba, ndani ya Simba hakuna mtu mwenye uhakika wa namba. Mpaka Shabalala mwenyewe captain anakaa benchi. Kwa hiyo sasa hivi mwenye uhakika ni Kamara peke yake. Ila wote waliobaki hakuna mtu mwenye uhakika wa namba ndani ya Simba Sports Club. Hii ndio Simba ya ubao bwela.
Hizi ni salamu kwa watani wako.
Ya, na hii salamu mwafikishie. Christmas hii tunaenda kula kwa raha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Zingine zikatumika ili kuweza kuamua huu mchezo.
Kama nilivyosema, Ahmed Ally ni bora. Tukisema tu tuwalinganishe makocha kwa sasa, Ahmed Ally ni kocha bora, ni kocha bora kwa maana ya ubora. Tazama timu inavyocheza, tazama namna ambavyo ana uwezo wa kusoma mchezo unakwendaje, afanyeje ili amuini mpinzani, afanyeje ili madhara yasije langoni mwake.
Lakini afanyeje ili aweze kutoboa ngome ya mpinzani wake? Kwa hiyo ninapozungumzia ubora wa kocha Ahmed Ally, ninamaanisha ni kocha anayejua kufundisha mpira, ni kocha mwenye mbinu halisia, ni kocha mwenye uwezo mkubwa, na taifa likimtumia vizuri, taifa likiamua kwamba sasa hebu tumtumie Ahmed Ally kwenye hizi timu zetu za taifa, nina imani ataifikisha timu ya taifa pazuri. Tunaenda kwenye mashindano ya CHAN, tuna mashindano ya AFCON 2027. Hebu wajaribu kuwatumia hawa vijana wa Tanzania ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa katika kufundisha soka na uwezo wao unaonekana kupitia timu anazozifundisha, ili tuone ni wapi taifa letu litafikia katika mashindano haya yaliyoko mbele yetu ya CHAN pamoja na AFCON.
Shukrani sana.
Asante sana.